عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المتقين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. إخواني في الله, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuiregesha shukrani kwa Allah kwa neema nyingi ambazo kwamba katuneemesha nazo. Katika neematul udhma, miongoni mwa neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu katuneemesha nayo ni kule kuweza kumiliki afya yako, ukaweza kufika sehemu kama hini ukiwa upo sawa, wakati mwenzio ni mgonjwa aitamani afya hini. Hii yatosha iwe ni shukrani ambayo wewe yafaa uiregeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nyingi neema za Mwenyezi Mungu lau tutaanza kuzihisabu basi ni nyingi mno, lakini yatosha neema ya siha peke yake. Hiyo moja tu yatosha kwamba wewe una afya, mwenzio aitamani kitu afya, akitamani yuko amefungwa maoksijeni, wako kwenye vyumba vya, lakini wewe uko sawa kabisa, ukafika katika buq'atun mubaraka ambao ni msikiti. Hiyo peke yake yatosha iwe ni shukrani ambayo yafaa uiregeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyingi miongoni mwa neema, ila tujaribu kufuata msemo wa Sayyidina Al-Hasan Al-Basri alipotuambia, mukitaka kuzihifadhi basi shukuruni zile neema zake. Ikiwa una neema wataka uimiliki vema na uihifadhi vema ile neema ibaki kwako uwe nayo daima, basi wewe jaribu kuiregesha shukrani kwa Allah. Idha aradtum an tuqayyidu an-ni'am faaddu shukraha, mukitaka kuzifunga zile neema na kuzihifadhi sehemu moja, neema ya siha, neema ya mali, neema ya watoto, neema ya kila aina ya neema, ukitaka kuihifadhi basi addu shukraha, tekelezeni kuishukuru kwake. Mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema ambazo kwamba kawapatieni. Hiyo ndio itakuwa sababu ya kuweza kuimiliki neema kama ile. Tekeleza shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiingia katika unwan ama khutba yetu ya leo, tupo katika mwezi mtukufu Shahru Shaaban al-Mukarram, mwezi wa Shaabani ambao ni mtukufu, mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama asema dhaka shahrun yughfalu an-nasu anhu, huo ni mwezi ambao kwamba watu yaghfulu an-nasu anhu, watu huwa wakighafilika nao. Ni mwezi ambao kwamba watu huwa wakighafilika nao. Tumetoka ndani ya mwezi wa Rajab katika ashhurul hurum, mwezi wa Rajab katika miezi mitukufu minne ambao mmoja ni Rajab na thalathu mutawaliyati ya nyuma iliyopita. Kisha hapo mbele pana mwezi mwingine mtukufu ambao ni mwezi wa Siyam, shahru Siyam Ramadhan. Hapo katikati pana Shaaban. Sasa tuchukulia Shaaban ni mwezi tu, wewe uingie uvuke hapo uanze Ramadhan, mwezi mtukufu umekwisha. La, Shaaban ni katika miezi pia ambayo kwamba ni mitukufu, kando na miezi minne Ambao Mwenyezi Mungu ameizungumza, inna iddata shuhuri inda Allah, ukiwa Rajabu uko ndani yake, Rajabu imekwisha ikaja Shaaban, na Shaabani ni katika miezi pia ambayo imetukuzwa, ambao ni miezi mitukufu, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonekana afunga sana, asema huo ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika nao. Shaaban ni mwezi ambao kwamba watu huwa wameghafilika.
Kama siku ambayo kwamba ni ya malimwengu haya, yani katika ulimwengu wenu hunu Mwenyezi Mungu ana nafahat, ana rahma, ana baraka. Kapana masiku ambayo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawapa waja wake kama baraka, kama rehma, kwa kuwasikitikia atayat zipoa. Nafikiri kwa lugha za kileo wenyewe kuambia bonus, kwa lugha za kileo vitu ambavyo kwamba ni ziada. Wewe hivi sasa ukiambiwa kuna bonus leo, ikifika saa 6, ikifika saa 12, wewe weka shilingi 100, utawekewa credit ya 200, basi watu wote watakuwa kwa macho. Kila mtu asubiri 12 iingie, juu ya alama weka 100 ili upate 200. Nini wajua kuna bonus? Lakini hatuelewi kwamba kuna na bonus pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni a'la, ndiyo bora zaidi ya kutafutwa kuliko hizi tunazotafuta ndani ya dunia. Kuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameekea ziada, yani katika kuwalipa ile, katika kutoa msamaha wake, katika kuwalipa zile ibadati tunazozifanya, Mwenyezi Mungu ameweka ziada. Hizi ni mawasim kama miezi minne iliyopita, kama Shaabani ipatilizwe, kama mwezi unaokuja wa Ramadhan, pana nafahat Mwenyezi Mungu ameziweka. Kwa hivyo ala fata'arradu laha, tumesema jitokezeni. Zikija miosimo kama hini, masiku kama haya ambao Mwenyezi Mungu ni masiku ya rahma, ni masiku ya baraka, basi masiku kama haya watu Mtume sallallahu alayhi atuelekeza akituambia ala fata'arradu laha, jamani jitokezeni muzipatilize, msiache zikapita hivi hivi. Wewe hujui kama hiyo Ramadhani utaingia, utaifikia Ramadhani wewe, ama utamaliza Shaaban, pengine utakuwa ni masiku ya mwanzo, pengine ni katikati ya Shaaban utakwenda. Basi patiliza hizi ambao kwamba upo nazo hivi sasa. Fa'mal fima anta fi, fa'mal fima anta fi, fanya pale ulipo, ile siku ambayo kwamba wewe upo nayo ndio wewe ipatilize, uifanyie kazi, kwa sababu kesho huijui, hauko pengine kesho, labda katika hisabu ya kesho, daftari la kesho, wewe haupo, ushavuliwa. Patiliza hivi sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana nafahat, inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahatun ala fata'arradu laha, zipatilizeni, jitokezeni muzipatilize zile siku. Kwa nini ya Rasulullah Mtume atuelekeza namna hii? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume asema huenda mmoja wenu, la'alla an yusibakum ahadun minha, la'alla an yusibakum nafhatun minha fala tashqauna ba'daha abada, huenda ikawa atapata pengine mmoja wenu ile nafha moja tu, rahma moja ya Mwenyezi Mungu impate, iwe ni sababu ya maisha yake yote asiwe tena mkorofi, iwe ndio sababu ya kuongoka na kuingia katika watu wema, ikawa wewe ni mwema maishani mwako kwa sababu ya nafha na sikitiko la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba limekupata wewe. Para nafahat, kuna baraka nyingi, rehma nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akiwapatia waja wake atayat. Sasa ni lipi la kufanywa? La kufanywa ni watu kuyapatiliza yale masiku. Mwezi huu wa Shaaban, Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam alikiufunga sana, bali maswahaba walipomuona mtume hufunga sana mwezi wa Shaaban, wakamtuma hibbata Rasulillah, kipenzi cha mtume Usama ibn Zaid. Usama akaenda akamuuliza, ya Rasulullah, wewe wafunga sana mwezi huu, lam araka tasum, yani akthar, sijakupata ya Rasulullah kufunga sana kama unavyofunga Shaaban.
Mtume akamwambia ni mwezi hunu, ni mwezi ambao kwamba watu wameghafilika nayo. Dhaka shahrun yaghfulu annasu anhu, watu wameghafilika nao hunu mwezi. Watu wamekaa usubiri, Shaabani ishafika, ngoja tukae Ramadhani kesho kutwa, unajua tuandae Ramadhani bwana, panga futari, panga hivi, sijui taka tufunge, taka tufanye vile. Watu wameghafilika na Shaaban, wameiacha tu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hadithi iliyopokewa na Muslim, Mwenyezi Mungu hupenda ibada ambayo kwamba wakati wakiwa watu wameghafilika, wewe ukafanya ibada, Mwenyezi Mungu aipenda sana ibada kama hiyo. Wakati ambao watu wameghafilika, kisha wewe ukaupatiliza huo wakati kwa ibada, Mwenyezi Mungu apendezwa sana na ibada kama hiyo. Ndio Mtume akamwambia Usama, mimi hupatiliza Shaaban kwa sababu Shaaban watu wameghafilika nayo, wameachilia tu usubiri Ramadhani. Na ni kweli wengi wetu tumeghafilika na Shaaban, subiri Ramadhani ingie, mimi nitaswali msikiti fulani, tarawih nitaipiga sehemu fulani, nataka nifunge, nisimame usiku, nifanye vile, sawa, lakini istidad, utahara wa juma hufanywa Alhamisi. Hata Kiswahili pia waacha Waarabu wawate walosoma ulama, nenda kwa hawa wazee wetu kuambia utahara wa juma hutengenezwa Alhamisi. Kama hutoifua kanzu yako siku ya Alhamisi, wasubiri Ijumaa ndio nikaswali Ijumaa, Ijumaa ndio nitaifua, kisha sijui nikaswali Ijumaa, yaweza hata sikauke. Siku ya Alhamisi wewe rekebisha kila kitu ndio ende Ijumaa. Utahara wa Juma hutengenezwa Alhamisi. Na ndio wanawazuoni Ibn Rajab wanakuambia shahru Rajab, ule mwezi wa Rajab, mwezi wa Rajab. Hata Abu Bakar al-Balkhi akwambia siku zote katika miezi mitatu hii ndio uipatilize. Kama wewe waipangia, mimi nataka nifunge Ramadhani vema, Ramadhani yangu nataka nitembee nayo vema, basi ipatilize kuanzia nyuma. Akwambia Rajab, shahru Rajab shahru zara, mwezi wa Rajab ni mwezi wa makulima. Yani ikiwa wewe wataka kweli kuvuna ndani ya Ramadhan, wataka wewe uwin ndani ya Ramadhan, ushinde na upate malipo mengi na iwe ni sababu ya kuingia peponi, na Mwenyezi Mungu ajalie ziwe ni ibada yenye kukubaliwa wakati huo na watu iwe ni sababu ya kuingia peponi. Akwambia ukitaka hayo ni lazima ujipange kuanzia nyuma. Shahru Rajab shahru zara, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kulima, makulima yaanza Rajab. Hapo Rajab wewe ndo anza kulima sasa, pandia mbegu yako. Mbegu yako weka wakati wa Rajab, mwezi uliopita. Kisha akwambia wa Shaaban shahru as-saqi, hili ni zara, mwezi wa makulima ni mwezi wa Rajab, mwezi wa makulima ni Rajab. Tengeneza makulima yako kila kitu, ingiza mbegu zako kila kitu. Mwezi wa Shaaban ni shahru saqi, ni mwezi wa kunoshea. Sasa yale makulima ukishakupanda yataka kunenezwa maji, eka maji ili yasije yakafa, yakasizia yakamalizika, sio? Eka maji, eka maji, makulima apate nguvu. Ndio mwezi wa Shaaban, ni mwezi wa kunoshea maji. Wa Ramadhan shahru hasadihi, ndio mwezi wa kuvuna Ramadhani. Sasa ulipanda mbegu Rajabu, Shaabani ukaenezea maji, Ramadhan ukavuna ulichokipata. Lakini ikiwa Rajabu imepita hivi hivi, wewe hukujitayarisha bado, si bado bwana. Shaabani imeingia bado tupo kule kule, miezi 10 wewe, miezi 10 wewe wamwasi Mungu. Ndani ya miezi 10 wewe uko kwenye maasi. Wewe ni wewe na spidi za dunia tu, ni dunia tu wewe. Wewe ni maisha tu. Jamani, maisha haya, yani kazi hazimaliziki. Hizi kazi hazimaliziki. Wewe utafanya, utaondoka wewe, ataingia mwingine. Kazi zipo tu, lakini umri wamalizika, umri wako waisha. Hiyo Ramadhani wewe huna hakika, wewe upo katika fungu la Ramadhani ama wewe ushavuliwa kwenye Ramadhani, pengine utafika, haufiki. Sikae nasubiri Ramadhani, patilize hivi sasa. Ala fata'arradhu laha, patilizeni yale masiku yakija, mawasimul khairat, wakati yanapokuja miosimu ya kheri, ushasikia kuna bonus kutoka kwa Mungu hapa, pana ziada ya thawabu, patiliza, funga. Funga sana, kwa sababu Mtume alikifunga sana. Bali katika hadithi ya Nana Aisha radhiyallahu anha Asema sijapata kuona mwezi ambao mtume ni akthara siyaman min Shaaban, sijapata kumuona mtume hufunga sana kuliko mwezi wa Shaaban. Katika hadithi ya Ummu Salama akwambia tena, amekufafanulia wazi katika sura al-Tirmidhi, akwambia bali mtume sijapata kumuona kufunga shahraini mutatabiaini illa Shaaban wa Ramadhan, sijapata kumuona kufunga miezi miwili mfululizo isipokuwa ni Shaaban na Ramadhan. Yani maana mtume alikifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Ni sunna kufunga, patiliza haya masiku angalau kuipata Ramadhani hapa, pengine henda ukavuka na zile nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahmat na rehma za Mwenyezi Mungu, atayat zikakupata, fala tashqauna ba'daha abada, ikawa pengine hamtokuwa tena wakorofi kwa sababu ya nafha moja uliyoipata ndani ya mwezi wa Shaaban. Patilizeni, ala fata'arradhu laha, patilizeni haya masiku, tusiache kupita namna hii. Sayyiduna Usama amuuliza Mtume, amwambia huo ni mwezi ambao kwamba watu wameghafilika nao, kila mmoja amekaa tu basi asubiria Ramadhani ifike, na ndivyo tulivyo sasa. Miezi yote jamani, tumetembea na dunia, miezi yote tumekwenda mbio za kidunia. Hii ni miezi ya mawasimul khairat, miezi mitukufu hii iliyopo mbele yetu, ili kuifanyia istidad Ramadhan, ili kuiandaa na Ramadhani, tuanzeni hapa, tupatilizeni hapa tulipo, tuanze kuiga miondoko ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyoambiwa ya kwamba huko Rajab ni mwezi wa kulima, na hapa kwa Shaaban ni mwezi wa kunoshea maji, na Ramadhan ni mwezi wa mtu kuvuna. Sio Ramadhani imeingia ndio watakujiandaa sasa, nataka niombe leave mimi kazini kwangu kwa sababu nataka niangalie ibada zangu. Ramadhani ishafika ndio utakwenda kutafuta leave wewe. Utatafuta leave lini? Mpaka utakapojibiwa barua yako, mpaka utakapokuja msikitini. Sasa ndio nataka nikae sawa. Ramadhani 15 zimekwenda, pengine Ramadhani 20 ndio upewe leave. Kisha ikusaidia nini? Patiliza hivi sasa, wakati ndio hunu na kazi hazimaliziki, kazi hazimaliziki, bali wewe ndio utakwisha. Hunu ni wakati wataka upatilizwe. Mwezi wa Shaaban ni katika miezi ambayo kwamba ni miezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikiutukuza sana, alikifunga sana ndani ya mwezi kama hunu. Akiulizwa akisema ni mwezi ambao watu wameghafilika na ibada ndani yake, watu wameghafilika na kufunga, watu wametulia tu kusubiri Ramadhan. Wakati tutaka tupatilize pia ili tuunganishe na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo tupatilizeni miezi kama hii. Katika hadithi ukiangalia pia utapata baada ya kumwambia namna hiyo, Mtume akawahufunga akamwambia wafihi turfa'u al-a'mal ila rabbil alamin, ndani ya mwezi wa Shaaban hupandishwa zile amali za waja. Ndani ya mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao hupandishwa zile amali za watu, huwa zikipandishwa. Kwa hivyo mimi napenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yurfa amali wa ana saim, napenda ipandishe amali yangu hali ya kuwa mimi nimefunga. Na hii ni haya min Allah. Huu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam amuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhayau min Allah, ambapo ndio sifa wengi imepotea. Waweza muonea haya mtu mwingine asikuone wewe ufanya hivi, lakini humuonei haya Mwenyezi Mungu. Wajificha katika Ramadhan ili usionekane fulani asikuone kama wala, lakini huoni haya kwamba pana aliyekuumba yuwakuona. Fulani akikuona waingia msikitini kwa sababu yake asikutambue kama wewe huswali, lakini huoni haya ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyekuumba yuwajua wewe huswali. Huoni haya. Kitu haya imepotea, alhaya min Allah imepotea kabisa. Mtume aona haya kwa Mwenyezi Mungu, isije amali yangu ikapandisha kwa mimi nimekaa tu hula, la, wacha mimi nifunge. Napenda hii amali yangu ikipandishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipandishwe wa ana saim, hali ya kuwa mimi nimefanyaje? Mimi nimefunga. Huyu ni mtume aliosamehewa madhambi yake yote. Fanya utakalo wewe, yako ni pepo. Mimi na wewe tusojijua tulipo, tunataka tufanye amali namna gani, yatakikana tuone haya kiasi gani, lakini hatuna haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiku yanaenda, miezi 10 ya mwanzo hiyo ishakwenda, mpaka Rajabu imekwisha.
Miezi miwili iliyobakia hii ni tena wa Shaaban na Ramadhan, badala ya kuipatiliza sisi bado tumeghafilika. Wallahi maneno ya Mtume hayaanguki, watu wameghafilika nao. Dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, watu hughafilika nao mwezi huu, na kweli tumeghafilika. Hakuna wanaofunga, pengine mmoja katika 100, wengine wametulia tu, basi ni mbio za kidunia. Jamani, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujiandae na kufunga sana katika miezi kama hini ili kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuingiliwe tukiwa tayari tuna himma na ibadat, tuna nishat na ibada. Sio Ramadhani imeingia ndo anza kujipanga, nataka niswali kule, nataka nitafute ruhusa, nataka nifanye hivi, nataka ni sasa hivi ndo wataka. Anza kuandaa kuanzia sasa. Inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahatun ala fata'arradu laha. Mwenyezi Mungu ana nafahati katika malimwengu yenu. Katika ulimwengu wenu hunu Mwenyezi Mungu amewapa zipoa zingi, Mungu amewapa rehma nyingi, na hii ni katika rahma ya Mwenyezi Mungu kuwapenda waja wake. Hataki muingie motoni, hataki Mwenyezi Mungu kukuadhibu. Malengo ya Mungu si kukuadhibu bwana, basi tu wewe hutaki ila uadhibiwe. Mwanadamu ana tabu, Mungu amefungua kila namna. Fanya hili mja wangu utakupa 10, ukifanya ovu utakulipa 1, ukifanya jema kwa 10. Hebu angalia ni neema ngapi. Ikija mausimu ya Rajab ni mausimu ambao kwamba ukifunga tudhaafu al-ujur, ujra huongezwa. Mungu amekuongezea, nimekupa bonus hapo mja wangu. Haya, miezi mitukufu ya Shaaban patiliza jamani, pana neema, pana khairat, patilizeni. Tumewekewa masiku, siku moja tu wewe ukaifunga lillahi, Mwenyezi Mungu hukuweka mbali na moto 70 kharifan, umbali wa miaka 70. Siku moja tu ikapita sahihi, wewe umeifunga vema, wewe wawekwa mbali na moto umbali wa miaka 70 kharifan. Hebu angalia Mungu akupenda hali gani, Mwenyezi Mungu atupenda kiasi gani. Basi sisi tu hatutaki ila twende kule. Ibilisi ametushika mikono, hutuvuta masaa 24. Jamaa, turudini kwa Allah. Miezi mitukufu imetukabili, yataka tuipokee tukiwa tuna nishati na himma nzuri katika ibada. Sio bado tumeingia tumeghafilika tu. Shaabani imeingia bado tumeghafilika, Ramadhani ikiingia umeghafilika. Sasa utafanya lini ibada wewe? Mata tatubu? Tatubia lini? Siku gani utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Mtume aliyazungumza haya, tuzindukeni. Mtume aliyazungumza kwamba ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, mwezi wa Shaaban. Sasa sisi tuzindukeni jamani, tusighafilike, tupatilizeni haya masiku. Henda tumesema la'alla an yusibakum nafha, huenda rahma moja tu, baraka moja, nafha moja, ataya za Mwenyezi Mungu ambao kama Mwenyezi Mungu amewapa waja wake, moja tu ikakupata rahma moja Mwenyezi Mungu, fala tashkauna ba'daha abada, mkawa hamtokuwa tena wakorofi maisha yako kwa wewe ni mwema kwa sababu ya nafha moja. Na kuna nafahat pana nyingi. Hii yote ni Mwenyezi Mungu kutaka kutuingiza katika pepo. Kwa hivyo tupatilizeni masiku matukufu kama haya. Tukiingiliwa na mwezi wa Ramadhan, tuingiliwe tuko sawa, na Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.